بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وإن التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه قربه وطلبه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد. Na tumefika katika kitabu hiki au darasa hizi za Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar, Mungu amrehemu. Mwisho tukizungumzia samaituha nukhbatal fikr fi mustalahi ahli al-athar. Naam, kuwa hili ndio jina alolichagua al-Imam Ibn Hajar. Asema ala tartibin ibtakartuhu, kwa namna, kwa taratibu ambayo nimeitunga mimi, yani ni taratibu ambayo haitumiki sana. Taratibu yenyewe kihakika ni asabr wa taqsim. Wao maulama wanasema ni asabr wa taqsim, ni kutaja kitu ijmalan kisha kukifungua fungua, kufanya kuzitaja kwa taksim, kwa taksim. Kwa mfano atazungumzia ahadith, kisha aseme ahadithi, aeleze maana hadithi, kisha maana hadithi zimegawanywa zigawanywa zingapi mpaka mwisho. Ala tartibin ibtakartuhu wa sabilin intahajtuhu. Intahaja imetokana na neno nahj, manhaj. Sasa sema sabilin intahajtuhu, yani manhaj ambayo nimetukua, njia ambayo nimetukua kama manhaji yangu. Asema maa ma dhamamtuhu ilayhi min shawaridil faraid, pamoja na vitu ambavyo mimi nimeongeza, nimeviongezea, nimevishikanisha navyo, yani katika hivi vitabu au mambo ambayo nimeongelesha. Sema min shawaridil faraidi wa zawaidil fawaid. Shawarid ni alfaraid nini? Shawarid kwenye vitabu kawaida maulama wanasema shawarid ni vitu ambavyo vimeponyoka ponyoka. Sharada ni kukimbia. Shawarid ni zitu zilizoponyoka. Lakini kwa maana ya yani maulama wakisema shawarid wamaanisha ni vitu ambavyo vyapatikana katika milango ambayo si yake. Kwa mfano waweza kupata mara nyingine katika vitabu vya fiqihi masala ni masala ya tawafi, lakini yaje yapatikana katika swala. Kwa tajwa jambo katika rakaa za swala, kisha pale pale kwa tajwa kitu ambacho chahusiana na tawafi, ile yaitwa sharid. Kile ni kitu huitwa sharid. Kwa ajili gani? Kimetajwa katika mlango ambao si wake. Asharid huwa ma yujadu fi ghairi madhinnatihi. Naam. Kisha shawarid alfaraid wa zawaid alfawaid, na pia sema na zawaid katika fawaid, yani na tukazidisha, yani faida nyingine. Naam. Asema shekhe, faraghaba ilayya jama'atun, faraghaba ilayya jama'atun, basi kuna watu wakanizidisha raghba, wakanitia raghba. Thaniyan, mara ya pili, nifanyeje? An adhaa alaiha, niweke juu ya hiyo ambayo ni Nukhbatul Fikr. Nukhbatul Fikr ndio kitabu cha asli, ndio matni, kisha akafanya sharhi. Sisi inshallah tutasoma sharhi. Anasema niweke juu ya hiyo Nukhbatul Fikr, anasema sharhan yahillu rumuzahu, sharhi ambayo itafungua fungua, itatufahamisha, itafungua fungua rumuzahu. Rumuz ni vitu ambavyo vinaashiriwa ashiriwa. Mara nyingine watu waweza kuzungumza kwa rumuz, watu wengine hawaelewi maana yake. Ni kutumia lugha ya ramzi, yani maneno labda yamekatwa katwa au alama fulani ambazo watu hasa wanajua. Sasa baadhi ya masaili yaliyoko katika Nukhbatul Fikr labda hayafahamiki vizuri. Sasa asema mimi nikaambiwa niandike kitabu kingine yasherehesha hizo rumuz. Tamam. Asema wayaftahu yahillu rumuzaha wayaftahu kunuzaha. Naam, na hiyo sharhi pia yafungua nini kanzi yake. Sema wayuwadhihu ma khafiya ala almubtadi min dhalik. Naam, na inaweka wadhih yale mambo ambayo yamefichika fichika kwa mubtadi katika hayo, yani katika kunuz na rumuz. Kisha sema fa ajabtuhu ila sualihi, na nikamjibu hawa waloniomba nikawajibu kwa masala yao. Sema rajaa alindiraji fi tilka almasalik. Naam, ili mimi pia yani atarajia kuwa wenye walo kuwa katika wale ambao Sherehesha kile kitabu mpaka kikaweza kufahamika na kila mtu. Rajaa al-indiraji fi tilka al-masakisha, asema fabalaghtu fi sharhiha, nika fi al-idahi wa tawjih, nikafanya mubalagha, yani nikazidisha katika kusherehesha, katika kuweka wadhih fi al-idahi wa tawjih. At-tawjih wanatuambia huwa saugul kalami ila wajhin maqbul. Tawjih ni kwa mfano labda maneno yalikuwa labda hayafahamiki au hayakubaliki, basi wewe ukaeleza kwa namna mpaka yakaweza kukubalika. Naam, asema wanabahtu ala khabaya zawayaha, na nikatanabahisha kuhusiana na juu ya yale vitu vilivyofitika fitika, vitu vya ndani ndani vile vilivyofichika fichika sana, nikaweka tanabuhi, nikatanabahisha. Asema lianna sahiba albaiti, kwa ajili mwenye nyumba, adra bima fihi, yajua zaidi yale yaloko ndani, yajua zaidi nyumba yake. Naam, na hii ndio faida ya mtu kusherehesha kitabu chake, ameandika na ashereheshe mwenyewe, kuna faida hiyo. Taban pia wengine husema lakini ni uzuri kishereheshwa na wengine ili kutoke na i'tiradhati, kutoke na mafahimu nyingi na mambo kama hayo. Asema Shekhe, wa dhahara li anna iradahu ala surati albasti alyaq. Naam, na ikadhihiri kwangu kuwa kukiweka hiki kitabu katika sura ya bast, yani kiwe kidogo ni kina ukubwa kidogo kulinganisha na kile cha asli yake, hivi ni bora zaidi, ni alyaq. Asema wadamjuha anna iradaha wadamjaha dhimna tawdihiha awfaq. Naam, nasema kukifanya damji ni kuweka kitu ndani ya kitu kingine kwa namna ambavyo vitapatana na vitaendelea. Anasema wadamjaha dhimna, manake damji ni maatuf ala irada, wa dhahara li anna iradahu wadamjaha. Naam, anasema wadamjaha dhimna tawdihiha awfaq. Naam, ni bora kuiweka kwa namna hii ya damji. Fasalaktu hadhihi tariqa, nikatumia tariqa hii algalilatu almasalik, ambayo watu kidogo huitumia, Tamam. Mtu aweza kusema hii tariqa ya damji iko, kwani kuna tariqa gani nyingine? Naam, kawaida katika kusherehesha vitabu kuna namna mbili, kuna aina mbili ya kusherehesha vitabu. Namna ya kwanza, na hii ndo ngumu, na hii ni ngumu sana, na ndo ameitumia al-Imam Ibn Hajar, ni ngumu sana, tutaeleza wajhi ya ugumu, lakini ni kuchukua ile matni kisha kuongeza sharhi min dhimni al-matni, yani maneno ya yule mwenye kusherehesha yawe kama ambaye ni maneno mamoja, utapata matni na sharhi zaendana. Tamam. Lakini kuna namna ya sharhi nyingine kama hashia. Vipi yani? Matni iko juu kisha chini ya, kwa mfano atajwe matni, kwa mfano kitabu cha Tuhfa Sania ameandika matni laini moja au laini mbili, kisha asema gala, yani mwenye matni, kisha chini aseme agulu, gala agulu, gala agulu. Ile ni namna ya pili, na hii ni rahisi, au kusema ani au ai, hizo ni namna rahisi sana. Lakini utaona wenye kufanya ile tariga ya kwanza ile ni ngumu, taban ni ngumu, manake sasa wewe afakuangalia ile matni na kila baada ya neno wafikiria ni maneno gani utayaweka ili kuwe na mtiririko wa alfadhi. Nakumbuka alioandika matni ameandika wakati mwingine, ameandika time nyingine, kisha ati mtu mwingine aje au huyo huyo mwandishi, huyo huyo muallif aongeze maneno na bado kuwe na nini, tasalsul baina ya maneno. Naam. Na katika mambo ambayo pia yani katika fawaid tuliloshangaa, mtu akisoma hizi hawashi, mtu akisoma hasha aweza kuona hii mpaka atashangaa, ni kuwa ile sherhe, ikiwa mtu ataandika sherhe kwa hii namna ya damji, kuwa uandika katika ile ile matni baina yale maneno, wewe waongeze maneno yako. Ukitaka kuandika sherhe namna hii, lazima uchunge irabu ya asli, lazima uchunge namna ya kuiribu zile alfadhi za asli. Hufai kubadilisha irabu. Ikiwa kwenye asli ilikuwa ni marfui, pia kwenye sherhe yako lazima iwe ni marfui. Kwenye matni peke yake ilikuwa ni marfui, basi wewe pia lazima ufanye kwako ni marfui. Hii sana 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 katika baadhi ya hawashi za fiqihi utasikia kwenye mwenye hashi yasema wa hadha kana marfu'an mathalan fil matni lakin ja'alahu asharihu majruran, kuwa mwenye kufanya sharhi ameifanya majruri, na hii ni mushkil, haifai kuwa hivyo. Asli ni kuwa ikiwa kitu kilikuwa marfui, yani ambaye atakuwa aijua kweli fani ya taalifu na yule ambaye ni msomi kisawasawa, ni kuwa hatobadilisha irabu ya matni. Manake hakubadilisha sehemu ya maneno, basi habadilishi. Yeye ataandika sharhi yake, fikiria, ndani ya ile matni na bado habadilishi irabu. Huo ni uzuri au ni ilmu yani hilo yenye nguvu zaidi. Naam, ndio maana ni ngumu sana kusema ukweli. Naam, asema shekhe, fa aqulu taliban min Allahi at-tawfiqa fi ma hunalik. Naam, na nasema nikikusudia, yani nikitaka, nikitafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu at-tawfiq, na tawfiq ni mtu kuwafikiwa, yani ni kupewa uwezo wa kufanya mema, ni kupewa ile nguvu ya kufanya mambo mema. Naam, fima hunalika, asema al-khabaru. Al-khabar, sasa ameingia sasa katika kitabu. Asema al-khabar jismun min aqsami al-kalam. Khabari ni katika, ni qismu, ni kigawanyo katika vigawanyo vya maneno. Manake maneno hugawanyika. Kwa kifupi tunaweza kusema al-khabar imma khabar wa imma insha. Maneno imma ni khabar na imma ni nini? Ni insha. Hatutoingia huko. Sisi tutaraki zaidi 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 kwenye ilmu hii ya hadithi na tutaendelea inshallah na hadithi. Asema Sheikh, al-khabaru jismun min aqsami al-kalami. Al-khabar ni kigawanyo katika vigawanyo vya maneno. Yati fi ta'rifihi ma yu'rafu bihi al-kalam. Huja katika taarifu yake inayojulikana, yani inayokuja tukifanya taarifu ya kalam kisha chini yake tusema wal kalamu jismani, huja kule asema thumma yakhruju min aqsami al-kalami li'annahu muhtamilun lisidqi wal kadhibi. Hii huelezwa ile ile neno ya taarifu ya kalam, lakini hutofautiana na kalam kwa namna gani? Asema li'annahu muhtamilun lisidqi wal kadhib, kuwa al-khabar nini? Ni kila kilicho na ihtimali ya kuwa ni kweli au urongo. Yahtamilu as-sidqa wa al-kadhiba. Naam. Ni kuwa neno lolote ambalo ukilisema kuna uwezekano liwe ni kweli au liwe ni urongo, basi hilo huitwa nini? Ni khabar. Huitwa ni khabar. Wa huwa inda ulamai hadha alfan. Hii ndio khabar, yani watu wa mantiq husema hiyo muhtamila sidqa wal kadhiba, pia kwenye usuli hutaja. Lakini kwenye ilmu hii, kwenye fani hii, nini maana ya khabar? Nini maana ya khabar? Asema Sheikh, wa huwa ay al khabar inda ulamai hadha al fanni, katika ulama wa fani hii muradifun lil hadith, ni kitu ambayo ni muradif, chafanana, maana yake ni sawa sawa na maana ya nini? Maana ya hadithi. Tamam. Na hadithi hii ndio kauli mashhur, hii ndio kauli mashhur, ndio kauli ya wengi katika ni maulama. Lakini nasema waqila alhadithu ma jaa anin nabi. Sasa ataileta itwaje taarifu nyingine ya hadithi, na iwe kuna taarifu tofauti. Kwa hiyo khabar kilugha hatuna haja nayo sana, tumegusia tu. Lakini khabar kiistilahi ya muhaddithina asema kauli mashhur ni kuwa maana yake ni maana ya hadithi, lakini wengine wanasema la, bali maana ni tofauti. Asema wagila alhadithu ma jaa anin nabi, na husemwa kuna kauli dhaifu, asema hadithi ni kila kilichokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Asema wal khabaru, na khabar ma jaa an ghairihi, na khabar ni iliyokuja kutoka kwa mwingine. Kwa hiyo hapa tunaona ukisema jaa fil khabari, kauli yenye nguvu zaidi ukisema jaa fil khabari ni kuwa maanisha imetokuja kutoka kwa bwana Mtume. Lakini kuna kauli nyingine ambayo ni dhaifu kidogo, ukisema jaa fil hadithi, hii ndio imetoka kwa Mtume, na jaa fil khabari, hii ni kwa yoyote ambaye si nini, si Mtume. Asema wa min thamma, na kutokana na hapo gila liman yashtaghilu bitawarikhi wa ma shakalaha, ilisemwa kumuita yule ambaye yuashughulika na tarikh, yajihusisha na mambo ya tarikh, au mambo yaliyofanana nayo, mambo ya sira, mambo ya tarikh. Asema al-ikhbari, akiitwa al-ikhbari, na wengine hapa wameweka ithbat, wasema al-akhbari, yani mwenye kushughulika na khabar. Na hapa ala khilafi al-qaida, watu wa lugha hapa watachapa, manake kawaida la yunsabu La yunsabu ila aljam'i, la yunsabu ila aljam'i. Yani kusema al-ikhbari au al-akhbari, khususan al-akhbari hii ya khalifu qawaid za kilugha. Maana kilugha ilikuwa fa kusema al-khabari. Hawa wenye wanajusha wanaitwa nani? Wanaitwa al-khabari. Naam, lakini hii ni khilafu lilqaida, ni mustalah wala mushaha fi al-istilah. Na asema Sheikh al-Ikhbari, kisha asema waliman yashtaghilu bisunnati an-nabawiyya al-muhaddith. Naam, na yule ambaye amejishughulisha na sunna khas za bwana mtume akiitwa nani? Al-muhaddith. Naam, ndo hii ni kulingana na ile kauli ya pili. Waqila, na ikasemwa pia kauli ya tatu hii, bainahuma umumun wa khususun mutlaq fa kullu hadithin khabar min ghairi aks. Naam, waqila bainahuma, yani baina ya haya maneno mawili, umumun wa khususun mutlaq. Hii ni alaka kawaida, alaka baina ya maneno inaweza kuwa umumun wa khususun mutlaq au tabayun, tamam, au umumun wa khususun min wajh mpaka mwisho. Tutaeleza tu haya yaliyoko hapa. Anasema umumun wa khususun mutlaq, maana yake ni kuwa tukisema umumu wa khusus mutlaq, wanatuambia maulama huwa an takuna al-alaqa baina shay'ain bihaythu yanfaridu ahadu shay'ain fi ba'd al-ashya wa fi ba'd al-ashya yajtami'ani, yani hivyo vitu viwili vinajumuika kwa upande mmoja, lakini kuna upande mwingine mmoja peke yake inabaki peke yake. Mfano tukisema neno hayawan na neno insan, neno hayawan na neno insan, neno hayawan na neno insan, hapa kuna umum wa khususun mutlaq, kuna umum na khusus mutlaq. Kivipi? Kullu insan, yani tukisema insan na hayawan kuna sehemu zinapatikana zinajumuika. Kivipi? Tukiangalia Zaid, Amr, Ali, hawa wote ni insan na bado nini ni hayawan, basi hapa zinajumuika. Lakini kuna sehemu hayawan inakuwa peke yake, kuna sehemu hayawan inakuwa peke yake. Kivipi? Baina ya afradi, kwa mfano kusema simba, kusema chui, tunasema sasa simba, tukisema neno simba, tuliposema Zaid, Amr, Ali, tulisema huyu ni hayawan, hawa ni hayawan, na pia wakati ule ule ni nini? Ni insan. Kwa hivyo zimekutana. Kuna mfanano baina ya yale maneno mawili, kuna mwingiliano. Lakini tuliposema simba, chui, ikawa haingii tena insani, bali imebaki tu ni nini? Ni hayawani. Na umuman tunaweza kusema kitu tukisema yani alhayawan afradi zake, vitu vinavyoingia chini ya neno hayawan ni vingi kuliko vitu vinavyoingia chini ya neno nini? Insan. Hii ndio maana ya al-umum wal khusus al-mutlaq. Ndo akasema fa kullu hadithin khabar, basi kila hadithi huitwa ni khabar. Kila hadithi nini? Ni khabar. Kwa hivyo al-khabar a'am, kisha sema min ghairi aks, min ghairi aks, si aks, walaysa kullu, yani maanisha walaysa kullu khabarin hadith, yani kila hadithi yaweza pia kuitwa ni khabar, lakini si kila khabar huitwa nini? Hadithi. Si kila khabar huitwa nini? Hadithi. Naam. Kumaanisha al-khabar a'am, yani al-khabar ina vitu vingi zaidi. Ndio pale tukasema kila mwanadamu, kila kullu insanin hayawan, kila mwanadamu huweza kuitwa ni mnyama, lakini si kila mnyama huitwa nani? Mwanadamu. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na baada ya hapo, hata kabla ya kuendelea ni kwenye matni, pia kuna neno athar. Ruya fil athar, ruya fil athar. Mara nyingi neno hili hutumika ikiwa kitu kimekuja kimepokewa kutoka kwa maswahaba au nani? Tabiina. Naam. Asema shekhe, wa'abbartu huna, na mimi nimetumia taabiri hapa, nimetumia taabiri nyingine. Asema wa'abbartu huna bil khabari, na mimi hapa nimetumia nimeabir kwa neno al khabar liyakuna ashmal, ndio iwe inakuwa yani inakuwa shamil, inaingia kilichopokewa kutoka kwa mtume na kutoka kwa masahaba na mara nyingine kutoka kwa tabi'in. Nasema fahuwa bi'tibari wusulihi ilaina, fahuwa bi'tibari wusulihi ilaina imma an yakuna lahu turuq ay asanid kathira.
Atakuja mbele atasema wa imma an la yakuna lahu turuq kathira. Asema fahuwa, yani hiyo khabar bi'tibari wusulihi ilaina. Sasa aeleza khabar, aeleza vigawanyo vya nini vya khabar. Kama tulivyosema atakuwa ataja kitu kisha ataja vigawanyo vyake, ndo tariqa alotaka. Tamam. Asema fahuwa bi'tibari wusulihi ilaina imma an yakuna lahu turugan, imma an yakuna lahu turugun, afwan. Inshallah tukome hapa, tutaanza hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.